Mfalme wa Rumba Jimmy Manzaka, kiongozi wa bendi ya Wafia Dansi, akiwaongoza wanamuziki wa bendi hiyo kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiweka sawa na usiku wa Wafia Dansi Jumamosi hii jijini Mwanza. Jimmy Manzaka aliyekuwa akipiga muziki wa dansi huko Dubai kabla ya kurejea nchini, amesema kuna tofauti kidogo ya muziki aliyokuwa akipiga nje ya nchi na hapa nchini, hasa linapokuja swala la utunzi na upigaji wa vyombo halisi.
Jua kwenye tofauti tofauti nyingi sana, kwa sababu nikiangalia muziki sana ya hapa nyumbani Tanzania kuna vitu fulani vyenye watu wanapiga no, yani ile muziki yenye kuna kuwa ile wanakwambia kwenye stage muziki inaweza kaisha, wengine wanafanya kama dakika fulani njoo wanaongea kwenye stage, lakini kwangu hakuna hiyo.
Baadhi ya wadau wa muziki wa dansi jijini Mwanza wanaona yapo mabadiliko yanayoonekana kwa macho kuhusiana na muziki wa dansi.
Kuna wanamuziki ambao wamejitambua, wamegundua kwamba muziki ni ajira, muziki ni maisha yao. Wanakuwa wanakaa, wanajifunza, wanatunga kitu ambacho kinaingia sikioni, unasikiliza mpaka unatamani urudie, urudie na urudie.
Wajitahidi kutunga vitu ambavyo vina ujumbe, kuelimisha jamii, watoto wanaokuwa, wanapokuwa, yani kizazi kinachokuwa kiweze kujua chanzo cha muziki wa dansi na kiendelee kuupenda.
Mbali na bendi ya Wafia Dansi, bendi nyingine zitakazoupamba usiku wa Wafia Dansi utakaofanyika Jumamosi jijini Mwanza ni pamoja na Bogos Muzika chini ya uongozi wa Nyoshe El Sadati Sauti ya Simba na watoto wa nyumbani Super Kamanyola ikiwa na nyota wake Ali Choki Lwambo mzee wa farasi. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.